Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi kuwa sehemu ya wachangiaji kwenye wizara hii ya ardhi. Na naomba Mungu anisaidie nichangie kwa upendo. Na niseme kabisa sintaunga mkono hoja mpaka nipate majibu ya kuwarudishia wanamonduli. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze na upande wa uwekezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu tunapenda wawekezaji sana sana, na Mheshimiwa Rais amezungumza kinagaubaga juu ya kupenda wawekezaji, na mimi nilipata fursa ya kuwa mwenyekiti wa halmashauri kwa zaidi ya miaka 15. Kwa hiyo nilikuwa sehemu kabisa ya serikali kuhakikisha tunatenga maeneo kwa ajili ya uwekezaji. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo mengi ambayo tumewapa wawekezaji wameyachukua yale maeneo, wameyaoza yale maeneo, wametengeneza hati yale maeneo, wamekwenda kutumia, na si ndivyo kama tunavyokubaliana kwenye sera zetu. Moja, wanakwenda kuchukulia mikopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nitoe mifano miwili na nimwombe waziri anisikilize, na Mheshimiwa Waziri nimwombe aende site. Aende site. Kuna shamba lililoko Loksale la Swiss Brothers zaidi ya miaka 20 30. Mwekezaji ameshika eka karibu 4,000, analima eka 100. Ukienda pale unakuta vikondoo kondoo pale, basi wananchi wa Monduli wanapata tatizo. Ukienda kwenye shamba lililoko Loksale la Tanfoam zaidi ya eka 6,000, mtu analima eka 200, eka karibu 4,000, haina kazi. Ukienda kule unakuta shamba hili ameenda kuwekea, ameenda kuchukulia mikopo. Sasa mimi nafikiri lazima wizara hii irudi sasa ifanye tathmini ya uhakika juu ya wawekezaji, na sio Monduli tu, nenda sehemu yote, nenda Karatu, nenda Simanjiro, utakuta hayo. Sasa tukiwa tuna mipango mizuri, na mimi nawapenda sana, nakubali sana wataalamu wa Tanzania kwa kuandika papers na kutengeneza, lakini kuimplement hizo papers zao sifuri. Na wako hapa wananisikiliza, sifuri. Sasa tukiwa hapa tunakuja tu tunazungumza mambo mazuri, tunaaminisha Watanzania mambo mazuri, tunakwenda kupima, tunakwenda kufanya nini? Hamna kitu. Miji yetu imejengwa kiolela holela kila mahali, na maafisa mipango miji wapo. Ukiuliza anasema walishagawana. Ninyi kazi yenu ni nini? Kwa hiyo mimi la kwanza ninahitaji kwa uhakika wizara hii ikaende katathmini kuhusu wawekezaji walioko kwenye wilaya zetu. Njoo wilaya ya Monduli, nenda wilaya ya Karatu, nenda wilaya ya Simanjiro, nenda wilaya ya Longido, nenda wilaya zote zile, fanya tathmini. Hivi hao wawekezaji tunapata faida gani? Hilo la kwanza. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, migogoro. Na mimi nifurahi sana na wenyeviti wa vijiji watanisamee. Niwapongeze sana TAMISEMI kwa kuwanyang'anya wenyeviti wa vijiji mihuri. Wanyang'anyeni wala na msiwarudishie. Kama watanihukumu hiyo nayo 30 wanihukumu nayo. Lakini katika watu wanachangia nao kwenye mihuri yao wenye vitu wa vijiji. Unakuta viwanja vinagawanywa, maeneo yanagawanywa bila kufuata utaratibu, mwenyekiti amegonga pale muhuri. TAMISEMI nawapongezeni kwa hiyo, na msirudi nyuma, msiwarudishie mihuri hiyo. Wameharibu sana nchi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, pamoja na kazi hiyo tunasema wenye vitu wanaharibu, lakini watumishi wenu, na nitakupa mifano. Nitakupa mifano. Mfano, hivi majuzi umeona kwenye mtandao nikihangaika juu ya eneo la wananchi, eneo lililopimwa kwa ajili ya malisho, lakini watu kushirikiana na wenye viti wanakwenda kupima, wanaweka hati ya kimila. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mfano ni hati hapa niliona na baadaye nitakupa Mheshimiwa Waziri. Halafu mkutasari wa kijiji wa mkutano mkuu ambao hauna saini. Wewe afisa ardhi mteule unakwenda kusaini na mkutasari hauna saini. Halafu unamuuliza mtaalamu ambaye analipwa fedha za Watanzania, anasema mkutasari hauna shida. Mkutasari wa serikali ya kijiji ambao unagawa ardhi Lazima iwasainiwe na wajumbe wote na mkutano mkuu uliohudhuria pale kwenye ule mkutano. Sasa unapomuuliza mtaalamu wako ulionaye kule halmashauri, anakuambia oh, sasa mkutano huyo mkutano umekaa saa ngapi ukachapa mkutasari ambao hujasainiwa? Haya, ungechapa basi ambatanisha na huku nyuma na yale mahudhurio uliyakuza.
Mwenyekiti, taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Taarifa, Mheshimiwa Waitara.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mchungaji na mkulima mwenzangu mbunge wa Monduli kwamba pale Tarime vijijini kuna muhtasari ambao mwenyekiti wa kijiji aliyekuwepo anaukataa, wa sasa anaukataa, wilaya maafisa ardhi na wizara wametoa hati ekari 351 na kuna wananchi zaidi ya kaya 75 wanakaa pale. Asante.
Mheshimiwa Isaac Joseph Kapriano, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa, naipokea kwa mikono miwili ndugu yangu, kumbe tuna face mambo magumu wote kwenye hili bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, unakwenda kwenye mkutano, unauliza, unataja majina, unaambiwa sisi hatujui, ili hatulijui. Jana nimemaliza mkutano na leo mtauona. Sasa hawa wataalamu kazi yao ni nini? Wao si ndio washauri wa kushauri na kujiridhisha na jambo ambalo limeletwa halmashauri kwa ajili ya uhakiki ili kuruhusu kusajili hati inayotoka hati ya kimila? Hii si sawa. Na ndio sababu nakuambia Mheshimiwa Mwenyekiti, namwambia Mheshimiwa Waziri, toka ofisini nenda site. Hatukuoni. Tunaona operation za waziri mkuu zinakaa, zinakuja hoja za ardhi nyingi za kutosha, na ndio sababu siku ile nikauliza swali hapa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu juu ya tathmini na ufuatiliaji, kazi yao nini, imewezeshwa? Sasa nyinyi wizara mkikaa tu mkisema mnategemea makamishna, makamishna ndio watakwenda kutatua matatizo hayo. Haya tatizo kama hili, eneo la malisho mtu ameuziwa eneo ambalo limetengwa na vijiji na wananchi wanalijua. Mheshimiwa Mwenyekiti, sio sawa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jambo ambalo ndo naomba nipate majibu ili niache shilingi, kwa sababu nashika shilingi. Eneo lililoko Loksale la mwekezaji anayeitwa Brown Matthew, ambalo kamishna alishaandika barua ya kumtaka Brown asarende hati yake ili eneo lilozidi la Monduli liondolewe kwenye hati yake ili irudishwe kwa wananchi. Lakini kila siku kukicha, wananchi wangu ni kushikwa, kupelekwa mahakamani, kupigwa faini kwa ardhi yao ambayo imepimwa na wanahati. Mheshimiwa Waziri, imekuja nimeshaonesha mpaka wizarani, kamishna ameandika barua kumtaka asarende hati. Kwa nini asarende? Kwa nini mnakula muda? Kila siku tunakula muda. Mimi naomba nipate majibu ya kuwarudishia wananchi wangu kijiji cha Oldonyo juu ya ardhi yao ambayo imeoziwa na mwekezaji. Mwekezaji amepewa hekta 2000 sawa na eka 5000, akajiongezea hekta 1420 ya wilaya ya Monduli, na kwenye barua imemwelekeza kabisa, wakati unapokwenda kutengeneza hati jiridhishe usiingie wilaya ya Monduli, na iko wizarani na kamishna nayo. Alafu kila siku tunaomba, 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 haifanyiwi kazi. Kwa nini mnataka Watanzania waache kufurahia matunda ya Mama Samia? Na hivi waheshimiwa mawaziri, mnapokaa kwenye baraza hamuoni Mama Samia anataka kuacha tabasamu kwa Watanzania? Hamuoni? Mama yetu mpendwa Mama Samia anakaa anawaambia, nataka nione Watanzania wakifurahi. Ninyi mkikaa mkimaliza baraza mnaondoka, hamjui kuna machungu Watanzania wanakutana nayo huko nyuma. Na ndio sababu Mheshimiwa Rais amewateua muwe mawaziri ili mumsaidie kazi nyingine ndogo ndogo ambaye yeye hawezi kuzifikia. Mnataka akifika Monduli apate bango, akifika waziri mkuu apate bango. Inawezekana? Haiwezekani. Mheshimiwa Waziri, nataka ukisimama ukienda jambo hili nipate majibu, kwa sababu yote najua wameandikia sijui Babati wasarende, wameandikia sijui kamishina Arusha wasarende, ina hivi maana yake nini? Nakwenda kwenye mkutano nakosa majibu, nakuta watu 2000. Mheshimiwa mbunge, tupe majibu, tumekuchagua wewe. Niombe kwa kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi Sitaunga hoja mkono bila kupata majibu nitakayowarudishia Watanzania ili angalau. Na, la mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho kabisa, niombe hizi mahakama za ardhi huko kwenye wilaya zetu, kama kutawezekana, mabaraza si mabaraza, kama zitawezekana, hebu zirudishe huko mahakamani, kwa sababu naye pale, jamani, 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 hivi nyinyi hamuoni?
Asante sana kwa mchango wako. Nilimuita Mheshimiwa Boniface Mwita Getere, atafuatiwa na Mheshimiwa Justina Arcadius Rahi.